Samia Amadi Mohamed, binti wa miaka 20, kabila Makonde, ambaye ni mlemavu wa miguu na mikono, aligundulika akiwa amefariki dunia huku mwili wake ukiwa umelala kifudifudi huku ukivuja damu mdomoni pamoja na puani. Mwili ulikuwa pembeni mwa jikoni nyumbani kwao. Marehemu huyo alikutwa akiwa amefungwa na kamba ya manila shingoni kama mtu aliyejinyonga. Katika upelelezi wa awali, jeshi la polisi kwa Mtwara limebaini kwamba kutokana na ulemavu kwa mikono na miguu kwa marehemu huyo aliyokuwa nao, uwezekano wa yeye kujinyonga ni mdogo sana.
Fatuma Mohamed Abdalla Simba. Wakanipigia tu simu sema mjukuu wako amefariki, amejinyonga kwa mtindo gani? Wakaniambia kwamba alisema kwamba nataka uninyoe kiduku. Sasa aliponyoa ina maana akanyoa tu wote wote. Yeye katika makili iko basi akachukua kamba akajinyonga. Alimtuma dada yake ninyoe, ehe, dada yake huyu hapo. Ninyoe dada, ninyoe kiduku, ina maana nisherekee mpira wa Simba. Wananiambia hapa hapa. Kwa maana yeye dada yake ina maana akanyoa tu wote. Sasa alipochukua kioo akajiangalia, sasa ingekuwa anasema, angesema kwani dada vipi? Mimi nimekwambia ninyoe hivi, wewe umeninyoa hivi. Yeye baada ya kunichukia kwa sababu si mgonjwa, basi na siku zake pengine zimetimia, kenda kuchukua kamba kujinyonga.
Jina langu Nusra Hamisi Musa. Kuna mtoto wa kike mtu mwingine mdogo na kauma. Akaja hadi ndani, dada, be, baba mtoa nyembe hii, umnyoe Sami upaa, mimi sawa. Pale niliponyoa nilikaa kwenye mwarobaini pale, wakati nimetoka ndani mwangu. Hajaniambia kama ninataka kiduku. Nikanyoa, katika kunyoa zikabaki nywele hapo kidogo. Akatoka na mwana tu jirani, nyumba ya pili hapo jirani. Akasema hivi, Sami umependeza kuacha hivyo hivyo hadi siku la mpira usherehekee Simba. Awake mwenyewe pale tu anachekea chekea tu. Mimi basi nikammalizia, nikachukua maji nikamuosha. Basi akatoka kaja hadi hapo tulipo kwa tumekaa tu, kuna na mwana alikuwa anasuka, nilipomaliza kunyoa yeye kuna na mwana alikuwa anamsuka. Nikamsuka akaja pale wake akasema mimi, akavaa kofia anaonyesha tu watu. Basi ndo pale basi mimi sikumuona tu kama ana ishara ya kusema analia au tu amesema ninyoe kiduku. Hata naweza nikaamini na naweza nisiamini. Maana mkono mmoja una nguvu na kukata hapa kwenye magoti kuja huku ndio kuliko kwa na nguvu sana, ila kukata huku kuja huku kwenye miguu hakuna nguvu sana. Hata sipati majibu ya.
Naitwa Abdulkarimu Asilia Lendema, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Sinde, kata hii ya Msanga Mkuu. Kwa hiyo ili tukio la kujinyonga huyu binti limetokea jana kuanzia muda wa saa 5, hatuelewi ilikuwa ni na dakika ngapi, lakini kuanzia muda wa saa 5 hadi kuelekea kwenye saa 6 hivi. Kwa hiyo mimi nilipigiwa simu na watu ambao walikuwepo kwenye hili tukio, waliofika mara ya kwanza, na mimi nilichokifanya nikaenda kumchukua mtemake. Mimi nilikuwa nyumbani muda huo, sikuwepo ofisini. Nikaenda kumwambia mtendaji wangu, tukafuatana tukafika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tulipofika hapa kweli tulishuhudia yule binti amekwisha fariki na kamba inaning'inia shingoni pake. Nilikuta ule mwili umejifunika, amejinyosha hivi amejifunika, alafu mikono yake ameweka usoni huku na unavuja damu mdomoni na puani. Muda huo tuliofika sisi ulikuwa umelala na kamba ilikuwa imeshakatwa. Nilipomuuliza yule mzee kwa nini kamba imekatwa, nini swali hilo niliuliza mimi. Kwa nini kamba umemkata? Akasema kwamba nimemkata kwa sababu hali niliyomuona nayo ilikuwa inatisha. Kwa hiyo nimemhurumia, niamua nikate hii kamba.